Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema yake na kibali ambacho Mungu amenipa ili angalau Mungu anitumie kusema neno ambalo Mungu amenipa katika majira haya. Kwa yeyote ambaye unanisikiliza mahali popote pale ulipo, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu Reginald Frank Swai. Mungu amenipa kipawa kwa ajili ya kanisa lake ili niweze kufundisha neno lake. Na kuna neno ambalo Mungu amenipa ili angalau kila mmoja apate kusikia mahali popote alipo. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu amenipa lina kichwa kinachosema madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Madhara ya uzinzi na uasherati kwenye maisha ya mtu. Na nadhani kila mmoja anajua swala la uzinzi na uasherati ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu, na ni kitu ambacho Mungu hapendezi nacho, na Biblia iko wazi kabisa na maandiko yako wazi kabisa. Kwa hiyo tunatamani tuangalie madhara. Hebu leo, siku ya leo, tuanze na dhara la kwanza. Dhara la kwanza ni hili: uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu. Nini maana ya nafsi? Kwa sababu naweza nikasema unaangamiza nafsi ya mtu na wengine wasiwe na ufahamu mzuri kwa ajili ya nafsi. Nini maana ya nafsi? Nafsi maana yake ni utu wa ndani wa mwanadamu. Ni utu wa ndani wa mwanadamu. Ni utu wa ndani wa mwanadamu. Au naweza nikasema kwa maana nyepesi, ni yule mtu anayefanana na wewe ambaye unajionaga kwenye ndoto. Sasa unapoota ndoto, yule ambaye unajiona ana sura yako, ana mwili kama wa kwako, huyo ndo mtu wa ndani. Sasa hiyo unakuta mwili wako umelala, unakoroma pale kitandani, lakini unashangaa yule mtu wa ndani yuko mazingira tofauti tofauti. Unakuta muda mwingine anakimbizwa hata na nyoka au anakimbizwa na mbwa. Kwa hiyo yule ambaye mara nyingi unamuona kwenye ndoto, huyo ndo mtu wa ndani au utu wa ndani ndo nafsi. Kwa hiyo uzinzi na uasherati unaangamiza nafsi ya mtu, unamwangamiza yule mtu. Na natamani kuambia kwamba upate kukumbuka hili ya kwamba nafsi ya mtu ina thamani kubwa sana. Nafsi ya mtu ina thamani kubwa sana. Nafsi ya mtu ina thamani kubwa sana. Na thamani ya nafsi ya mtu ni kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Thamani ya nafsi ya mtu ni kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Sasa natamani upate kujua ya kwamba nafsi ya mtu ikipigwa, ujue maisha ya huyo mtu yamepigwa. Nafsi ya mtu ikipigwa, ujue maisha ya huyo mtu yamepigwa, na nafsi ikitekwa, ujue maisha ya huyo mtu yametekwa. Na ukisoma kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 32, kitabu cha Methali Proverbs 6:32, Methali sura ya 6 mstari wa 32, 6:32, utaona maandiko yako wazi yanasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa maandiko yanasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Jambo gani? Maanake jinsi anavyozini, anavyofanya uzinzi, Biblia inasema kwamba hilo jambo linaangamiza nafsi yake. Na Biblia itanii. Ni kweli nafsi inaangamizwa, inaangamizwa. Na watu wengi sana hawaelewi kwamba nafsi inaangamizwaje, lakini ukinifuatilizia katika somo hili utapata kuelewa hatua kwa hatua kwa kadri Mungu atakavyoniongoza katika kulisema. Kwa hiyo Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini huyu mtu wa ndani anashambuliwa sana, hata kwa njia ya ndoto? Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Kumbuka, anashambuliwa mara nyingi hata na nguvu za giza. Utakuta anakimbizwa na nyoka, utakuta anakimbizwa na watu wasiowajua, anakimbizwa na watu waliokufa. Manake huyu mtu wa ndani ana thamani kubwa.
Ana thamani kubwa sana. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ni shahidi, ukiangalia kwa jinsi ya mwili au mashambulizi uyaoni, ukiwa umeshaamka unatembea na kazi zako na biashara zako na shughuli zako, lakini ukishalala, mwili wako ukishalala umetulia kimya, nafsi yako unaanza kushangaa kuna mashambulizi ambayo yanakuja juu yake. Shetani anafahamu sana ya kwamba nafsi ya mtu ina thamani kubwa, licha ya kwamba watu wengi hawajui kwamba nafsi zao zina thamani kubwa sana. Hata huyu Mungu aliyeumba nafsi ya mtu anajua thamani yake, ina thamani kubwa sana. Sasa nisikilize mtoto wa Mungu na upate kunielewa. Uzinzi na uasherati ni silaha mojawapo ambayo shetani anaitumia kuangamiza nafsi ya mtu, kuiangamiza kabisa nafsi ya mtu. Uzinzi na uasherati ni silaha mojawapo ambayo shetani anaitumia kuangamiza nafsi ya mtu. Ngoja nikuoneshe mfano kwenye Biblia. Twende kwenye kitabu cha Mithali ile ile sura ya 6, Mithali 6 mstari wa 23 mpaka wa 26. Mithali sura ya 6 mstari wa 23 mpaka wa 26. Mithali 6 mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. 23 Biblia inasema hivi: maana maagizo haya ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Na anasema, na yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa unaona maandiko wazi kabisa yanasema kwamba na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa kuna wengine ni makahaba, wako siku hizi makahaba wa kiume na kuna makahaba wa kike, na unakuta wengi hata kuvaa kwao na namna anavyoenenda, mara nyingi unakuta wanatafuta nafsi za watu waweze kuzinasa. Kuna wengine wanajua na kuna wengine hawajui. Kuna wengine wanajua lakini kuna wengine hawajui. Na kuna wengine shetani anawatumia wanajua, na kuna wengine shetani anawatumia hawajui. Kwa hiyo hili swala la kahaba hapa, maana yake anazungumzia pepo la ukahaba ambao linakaa ndani ya watu. Na hili pepo kazi mojawapo linamwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa hiyo kazi ya uzinzi na uasherati katika maisha ya watu, na shetani anahimiza hiki kitu na anaweka tamaa ndani ya watu, na ndio maana utakuta kama ni wadada au wasichana, kama ni makahaba, sasa hivi wanavaa hata nusu uchi ili wanase mioyo ya wanaume. Na utakuta kuna wanaume na wao wanajitahidi kwa kila namna kwa kutumia fedha zao ili wanase nafsi za wasichana. Lakini lengo la shetani katika mambo yote hayo, anatafuta nafsi ya mtu iliyo ya thamani. Ndivyo maandiko yanavyosema, anatafuta nafsi yake iliyo ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nafsi ya mtu ina thamani kubwa. Nimekwambia nafsi ya mtu ni utu wa ndani wa mwanadamu, ni utu wa ndani wa mwanadamu. Ndio maana unaona Biblia inasema kwamba hata haya ambayo Suleiman alikuwa anazungumza hapa, alikuwa anazungumza kwa habari ya neno la Mungu, maana sheria ya Mungu kwamba ni nuru, neno la Mungu ni nuru, kwamba yakulinde na mwanamke mwovu asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Alafu anasema usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana yake hiyo ni vita, na anachotafuta si tu kuzini. Mapepo shetani atafuti tu uzini, ile kile kitendo cha kuzini au kufanya uasherati tu cha dakika kadhaa. Anachotafuta akamate nafsi yake iliyo ya thamani. Ndio maana hapa anasema usikubali akunase kwa kope za macho yake, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Angalia neno linavyosema. Biblia inasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Kwa kama wewe ni mtu mzima umenielewa. Kwa Biblia inasema kwamba maana kwa malaya mtu hutiwa. Sasa hiyo alikuwa hajaitiwa katika uhitaji wa kuhitaji kipande cha mkate, lakini malaya alivyojitokeza au kahaba, lile pepo ndani yake linamrushia mishale kwenye moyo wake huyu mwingine ambaye anatafuta nafsi yake ili inaswe. Ghafla Biblia inasema kwamba anatiwa katika hali ya uhitaji, anahitaji kipande cha mkate. Lakini kile kipande cha mkate si lengo kubwa. Shetani lengo lake kubwa anase nafsi iliyo ya thamani. Ndio maana Biblia inasema kwamba na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa hiyo mpendo wa Mungu, ninakushauri katika jina la Yesu Kristo, Hakikisha unalinda nafsi yako. Usikubali mwanamke akunase, usikubali mwanaume yote akunase. Jitunze. Ukijitunza wewe, haina maana kwamba unatunza mwili wako, unatunza nafsi yako. Na ukitunza nafsi yako, umetunza maisha yako, kwa sababu nafsi yako ikipigwa, maana yake maisha yako yamepigwa. Nafsi yako ikitekwa, maana yake maisha yako yametekwa. Na kwa sababu hiyo hautaishi sawasawa na kiwango cha maisha ambacho Mungu amekusudia hapa duniani. Lazima utaishi chini ya kiwango cha maisha ambacho Mungu amekupa hapa duniani. Na kwa sababu hiyo unaweza ukaishi hapa duniani miaka yote ambayo Mungu atakupa kuishi, lakini kwako utakuwa unaishi chini ya kiwango na utakuwa umepoteza muda na utazalisha chochote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wangu hali hai akutie nguvu. Ndio nimeanza hili somo, kwa Mungu akupe neema uendelee kunifuatilizia. Atakuwa natuma masomo mbalimbali kwa njia ya mtandao kwa kadri Mungu atakavyoniongoza. Tumeanza na hili somo na tunaenda kulidadafua hatua kwa hatua. Nimeamua kuweka tule utangulizi kwa kadri Mungu alivyoniwezesha, lakini hili jambo ni la muhimu sana. Kwa hiyo endelea kufuatilia masomo ambayo Mungu atakuwa akinipa, nitakuwa nayarusha hatua kwa hatua kwa kadri Mungu atakavyoniongoza. Lakini jaribu kushare kwa mwingine ambaye unajua ili haya masomo ya namna hii yatamsaidia katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha hatari cha nyakati za mwisho. Jaribu kushare, jaribu kumtumia mtu mwingine. Mungu wangu akubariki sana. Na ili somo liwe sababu ya mabadiliko katika maisha yako, liwe sababu ya kujitunza nafsi yako na maisha yako. Mungu wangu akubariki sana. Asante sana na uendelee kuniombea. Amen.